Bado tuko kwenye msimu wa usajili. Hii ni 27 Media, Lusamo Hamisi Lusamo ndio jina langu. Ni siku nyingine kwenye Set Play ambapo tunazungumzia yale yanayoendelea kwenye soko la usajili ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simba Sports Club wako bize, Young Africans wako bize, Azam as well, lakini Singida Black Stars ni kama wanafanya mauaji hivi, kila mchezaji anayekatiza wao wanamuhitaji. Hatutaenda sana mbali ya Simba na Yanga, tutaenda kuzizungumzia timu hizi mbili ambazo ndio timu za urithi by the way. Hapa kukuletea yale ambayo yanaweza yakatokea kwenye kikosi cha Young Africans, lakini ambayo yanaweza yakatokea kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba licha ya ukubwa wote wanaojinasibisha nao, bado wanahitaji mchezaji aje kwanza wamtazame, kwa maana wamfanyie trial, then waangalie anaweza kufiti kwenye kikosi chao au la. Young Africans wanahusishwa na majina makubwa sana barani Afrika. Tutaenda kuangalia stori hizi mbili na tuone endapo deal hizi zitakamilika, nini kitatokea kwa timu zote mbili. Eh bwana, kwaje?
Safi, mambo vipi?
Shwari, mambo yanaenda.
Fresh.
Simba Sports Club bado wana ule utamaduni wa kuwatafuta wachezaji kwa recruit kwamba wawafanyie kwanza kama interview fulani hivi wawaangalie, then wajiridhishe kwamba huyu anastahili au hastahili kuchezea kikosi cha Simba Sports Club. Wewe unaliona hili jambo liko sawa sawa?
Moja kati ya jambo la ovyo sana. Hivi Simba si wana scout eh?
Yeah, scout wanayo.
Sasa nini kazi yake?
Hawamwamini.
Sasa kama tumwamini scout, kwa nini yuko pale?
Of course hilo linabakia kuwa la viongozi wa Simba.
Hivi unaweza ukaniambia ndani ya kipindi cha miaka hii 10 ya hivi karibuni ni mchezaji gani ambaye alikuja kufanyiwa majaribio na akafuzu?
Hapana, sina kumbukumbu kama huyo mchezaji yupo ndani ya kikosi cha Simba, sina hiyo kumbukumbu.
Naona mara nyingi kwa miaka ya nyuma tulikuwa tunaona wanakuja tunawaleta wakina nani, yule beki alichezaga Yanga yule nani, Lamine Moro, sijui wameshakuja wachezaji wengi wakina nani, alikuwaga siku moja alitokaga nani huku Namibia.
Lamine Moro.
Sijawahi ona mchezaji huyu alikuwa anaitwa nani Ulkop sijui.
Ulcom. Ulcom.
Yaani kwanza sijawahi ona kama hizi sajili za majaribio zimewahi kufanikiwa. Sijawahi ona. Kwa hiyo nachokiona kule kinachofanyika, it is just wastage of time. Kwa ukubwa wa vilabu vyetu nafikiri tunatakiwa kutoka huko sasa, kama kweli tuna hivi. Ni lini Al Ahly Al Ahly, Al Hilal, Omdurman, Wydad, uliwahi sikia kuna wachezaji wa majaribio?
Al Ahly. Sijawahi kusikia wakifanya hicho kitu.
Target yetu si kushindana na hizo vilabu na hatimaye kubeba ubingwa. Viongozi wanatakiwa wabadilike.
Lakini mchezaji ambaye anatajwa ni anaitwa Mutosi Kupa. Huyu ni mchezaji ambaye anatokea Botswana.
Si yule Rastamani
Analetwa, yes, analetwa kwenye kikosi cha Simba kuja kushirikiana na Yusuf Kagoma, kuja kushirikiana na Kelvin Nashon. Kwa nini usiridhishwe na hicho kitu kwamba wamfanyie kwanza trial wamuone kama anafaa kisha wamsajili ili wasije kumleta Sawadogo kwenye version nyingine?
Tena umeniambia habari ya Sawadogo, umenikumbusha jambo moja. Huko ndo nakorudi. Huyu mtu anafanyiwa trial
Hawataki huko ndio maana wanamfanyia trial.
Hiyo trial dhidi ya nani? Na Jamus. Eh? Sasa ukifanyia trial Jamus, kuna mtu anaweza kafeli unapocheza dhidi ya Jamus. Ratiba ya Simba kule Kagame yuko anacheza nayo.
Ah, sina sina taarifa vizuri.
Kuna Jamus, Sijui kuna ile Mogadishu, sijui City.
Mogadishu City ambao ndio wanaanza nayo.
Sijui Singida. Sasa hivi sawa, inaweza ikawa Kwa Singida kweli, lakini je, akiperform vizuri dhidi ya Mogadishu City, je, Simba kwenye tournament anayoshiriki anaenda kukutana na timu za aina ya Mogadishu City ngapi?
Singida wana watu wanaweza kwa Simba. Hazipo, hazipo.
Pengine itakuwa hii ni ya kwanza na ya mwisho, kwa sababu hata ligi yetu tu hizi timu za kawaida tu za ligi, ukienda mkoani kuikuta timu yenye quality ya Mogadishu City si huwezi kuikuta.
Hazipo. Hazipo. Hauikuti.
Sasa vipi kama ataperform vizuri dhidi ya Mogadishu City hapo tukajiridhisha, na wakati kipimo sasa hivi tunaenda kucheza na timu za aina ya tofauti.
Simba pale kuna Yusuf Kagoma, kuna Kelvin Nashon. Unadhani hawa wachezaji wawili peke yake wanatosha kulitengeneza eneo la kiungo cha chini cha Simba na kuifanya defense ya Simba isiyo nafikika kirahisi?
Kama tumefika mahali tukaona Alassane Kante si chochote kwa eneo lile na tukaamua kuachana naye na Bikamara tukaamua kuachana naye, sidhani kama na Kelvin Nashon anawazidi hawa wachezaji kwa namna yoyote.
Na Neo Maema pia.
Na Neo Maema pia katika eneo hilo hilo naye tumeamua kuachana naye. Mimi tu wakati tunaachana na wakina Alassane Kante, wakina nilifurahi kwa kweli, lakini nilikuwa najua labda maeneo hayo watakuwa wanazungumza watu kama akina nani yule Dayo sijui RS Berkane, wapo viungo wa shoka Tu, kama kweli tunajinasibu na sisi ni klabu kubwa.
Kule mtafika. Shida sio mchezaji wa Berkane, Shida ni aina ya pesa nayohitaji mnayo.
Tunaweza kavizia hata free agent kule, ukienda Afrika Kusini nafikiri watakuwepo. Wachezaji wale waliomalizana na zile
Akina Mamelodi, akina Kaizer Chiefs, Orlando Pirates.
yani wapo wachezaji kule ambao unaweza ukawaleta wakawa kweli kwako wewe kule, wanaweza wakawa ni mbao za renta ambazo zimeshakatwa hazitumiki tena, lakini huku kwetu sisi wanaweza wakawa na msaada mkubwa, na ndio maana tunatakiwa kuwa na uono wa mbali. Kuna mambo wa viongozi wetu wanayafanya, viongozi wa Simba unashukuru, lakini kuna wakati yani kama kuna ni kama gari fulani ambalo nati yake kuna wakati ikilegea una mind, unatakiwa ushuke uchukue spana tena uikaze. Ndo navyoangalia aina ya usajili huu. Yani unaweza kusema kama ni gari ambalo linatembea lakini nati zake hazija nani.
Tibu shamba tibu gereji.
Yani kuna wakati wanafanya mambo kwa sababu wewe unachotegemea thank you Alassane Kante. Tafsiri yake ni kwamba mtu anayekuja anatakiwa awe mashine kweli kweli.
Ni bora kuliko yeye.
Sasa tena unamuona Kevin Nash unasema ah, it's fine, huyu ni mchezaji wa ndani, unategemea makubwa zaidi. Ghafla unashangaa kuna Rastamani huko anafanya nani, eti ametoka Botswana.
Anafanya trial.
Hivi Botswana tofauti na nani na Makirikiri, kuna mpira kweli? Botswana tena huyo naye hajaprove, anatakiwa aje sasa ndo afanye nani.
Anatakiwa afanyie trial.
Nimemuona jana I say kuna mambo na nani. Nafikiri viongozi kama watakuwa nasikia ile yule jamaa waachane naye.
Lakini anaweza kawa mzuri, yani usimhukumu kwa sababu anakuja kwenye trial. Anaweza kawa ni mzuri kwa sababu ukiangalia timu alizopita ni timu ambazo zinajiweza.
Anahitaji kuprove kwanza. Pale sio sehemu ya majaribio. Sisi tunataka kitu kilicho
Hiyo pesa ya kwenda kuchukua mchezaji ambaye tayari ameiva, Simba mnayo?
pesa ipo. Labda kama haya ambayo nimesikia mchambuzi mmoja anazungumza kwamba hawa mabosi wetu wanapigwa, kwamba mtu anatoa labda bilioni 10 ya usajili alafu wewe unaenda kumletea mafungu ya wachezaji 13 kumi na ngapi. Lakini kama tungekuwa tunaamua kwamba kwenye hii bilioni 10 tukastiki kwamba tuna shida katika maeneo gani, sisi tuna shida katika finisher, tunahitaji namba 9 ambaye yupo, yani yuko clinical kwamba kwenye nafasi mbili angalau basi aweze hata unakuwa na uwezo wa kuitumia hii moja.
Moja.
Ukienda sokoni na bilioni 7 mtu wa namna hiyo wapo
Shida inakuja kwenye mishahara. Unaweza kumsajili mchezaji kwa bilioni 7, milioni 100 ya kumlipa mwisho wa mwezi unayo?
Unless basi viongozi wetu warudi kwenye yale malengo ya awali kwamba bwana, sisi timu hizi mnaziona tunaziona, lakini sisi hatuna fedha. Lakini kutuwekea malengo ya nusu fainali
Kwa wachezaji wa kuogopa.
kwa aina ya wachezaji hawa itakuwa inabaki ni kuumizana, alafu mwisho wa siku sisi huku mtaani unajua panakuwa hapatoshi huku mtaani, tunachekwa kwa sababu lazima basi ifike mahali tuongee kwa kwamba jamani, sisi hatuna hata kama tutamsajili mchezaji, lakini run up zile run up cost hatuna za kuweza kumlipa mtu milioni 100 100 ya kila mwezi hatuna. Kwa hiyo kila kitu mtu awe anajua, kwa sababu huku mwanzoni kuna miaka tulikuwa tunaweka mahitaji yetu sisi ni kufika makundi, tuendelee kuwa na malengo yale sasa ya kuelekea makundi, lakini kama kwetu na yote, kwa sababu huwezi ukacheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika bila kucheza na Mamelodi katika hatua hiyo, bila kucheza na Al Ahly, Esperance, Zamalek, labda Raja sio kaja Pyramids.
Bila kucheza na Ahly, bila kucheza na Esperance, Pyramid.
Unaona timu za uzani huo unaosema wenzako wote hao unakuta usajili tu labda bilioni 100, wewe una bilioni 10 sawa.
Wana watu kweli kweli.
Sasa hatuwezi kuwa na malengo ya namna hiyo, kwa sababu hivi vitu tunavyovitegemea vinafikaga mahali vinafika mwisho, na ndio maana huwa kila mwaka tunarudi tunarudi, tutakuwa ni mwaka robo. Tuweke tu sisi kwamba bwana, kufika mafanikio robo fainali kwetu tuyatemu kama hayo ndio mafanikio, zeni turudi tena. Lakini kama tunaambiana habari ya nusu fainali, ni lazima ifike mahali tuambiane ukweli kwa quality hizi za kina Kevin Nashon. Kwanza Kevin Nashon anaweza kawa alikuwa ni mchezaji mzuri sana, lakini yamkini ndo pasipoti yake ya kwanza inagongwa nani, ndo kwa mara ya kwanza inagongwa muhuri pasipoti yake. Hivi ametoka lini? Aishachezea hata national team?
Labda alipokuwa Singida national team, yes, amewahi kuwepo. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kwamba passport yake inagongwa muhuri.
Yaani sidhani kama na mihuri hata mitatu minne, sidhani. Kwa hiyo kuna namna ambayo Ya kaushamba fulani lazima awe nako kwanza. Yaani unasema uwezi hata kama ulikuwa ni mjanja vipi, yaani unasema mjanja wa Katoro, ukifika Dar es Salaam lazima utashangaa matatu.
Okay, poa, tuachane na huko. Young Africans wanahusishwa na wachezaji watatu, Aziz Ki, Girumugisha na Peter Shalulile. Kwa hii Yanga ilivyokuwa msimu uliopita, kisha wanaongezeka hawa watu watatu, wewe unaiona Yanga inaenda kuwa timu ya aina gani?
Kwanza mtoe mchezaji mmoja kati ya hao watatu wanaohusishwa.
Ni mtoe nani?
Mtoe kabisa Girumugisha.
Ah, nimesema anahusishwa, sijasema anasajiliwa. Anahusishwa. Kwa hiyo linawezekana au lisiwezekani?
Yaani Yaani kuhusishwa, wanahusishwa kipindi gani?
Tuchukulie lipo.
Hiki ni kipindi ambacho Yanga wanaenda kwenye mkutano mkuu, si ndio? Tuna matukio mengi hapa.
Lakini huo mkutano mkuu, Engineer Hersi na Arafat Haji hawana wagombea I mean hawana washindani kwenye zile nafasi wanazozigombea. Kwa nini wawadanganye watu?
Kwani wameshafanya hivyo mara ngapi? Si kila mwaka huwa hawana washindani na wanawadanganya. Simba hawakwenda kuchimba dawa pale.
Tuchukulie ni sahihi sasa. Girumugisha huyo hapo, Aziz Ki huyo hapo na Shalulile huyo hapo. Wewe unaiona wapi Yanga?
Hilo haliwezekani la Girumugisha, tuachane nalo kwanza, tuzungumzie uwezekano.
Kwa nini tuachane nalo na kipindi mchezaji ambaye yupo sokoni na anaweza kanunuliwa?
Wewe si umeona ile nani Al Ahli Tripoli wameweka kiasi gani wale?
Almost 11 si 10 bilioni.
Yanga waliweka ngapi?
Sijui.
Bilioni 6.
Wale Yanga waliweka bilioni 6.
Bilioni 6.
Basi inawezekana kumsajili.
Bilioni 6 kwa bilioni 14. Hiyo 11 unasema wewe ni 14. Wewe jamaa umeweka 14 point. Nenda ka Google.
Lakini Libya haujatulia, kuna machafuko ya kisiasa, inaweza ikapelekea hizi bilioni 6 zikaonekana zina thamani sana kuliko bilioni 14 na Girumugisha akatoa Jangwani.
Hivi Mrundi na machafuko unafikiri kwamba yani anahofia nini? Yule si Mrundi. Yaani kuna jambo gani la ajabu ambalo kule Libya linaweza likawa linatisha kuliko kwao?
Kwa hiyo ameshazoea vita.
Girumugisha unamwambia nini? Yule ni Mrundi. Bilioni 14.7 na mshahara nimeona wameweka bilioni 40, milioni 48 kwa mwezi, ambapo Yanga walikuwa wamefika mahali wametai hadi 22, 22.
Lakini tunasikia Mzize watashindaje kumlipa 48 Girumugisha?
48. Sasa ukifika hiyo, wale ndo wameanzia na watu wako bado wako kwenye negotiation. Huwezi jua wakisikia wewe umepanda
Basi nikukubalie Girumugisha tumuondoe, Aziz Ki na Peter Shalulile.
Kwa Aziz Ki, kama utampata Aziz Ki, naona matatizo mengi ambayo alikuwa nayo kwa mwaka jana, kwa msimu ulioisha, kwa sababu Yanga ilikuwa inakosa mtu mbunifu katika eneo la kati.
Alikuwepo Pacome, lakini
Alikuwepo Pacome, lakini ukiangalia Pacome kuna wakati mechi zilikuwa kama zinamkataa. Tukubaliane tu kwanza, Pacome hajaperform kama ambavyo tumezoea akiperform katika misimu kadhaa nyuma. Kwa mwaka msimu huu tuseme kuna some moment ambazo Pacome alikuwa akiwa chini, Yanga unaona ina struggle. Ingawa japo amekuwa na baadhi ya mechi yale imekuwa ni kama panda shuka fulani Pacome kwa msimu huu. Kwa akiwa na mtu kama Aziz Ki anaongeza chaguo katika eneo hilo. Nafikiri inaweza ikawa ni
Na Shalulile?
Shalulile namuweka kwa sababu ni free agent. Sema mkataba.
Lakini na Pyramids wanahusishwa naye.
Ya, hao wachezaji wa namna hiyo pia mtu anaweza kanani. Kuna kipindi fulani niliwahi sikia story ya Mayele wakati anatoka Yanga, Mamelodi pia waliwahi mtaka. Lakini Mayele alizungumzia uwezekano wa wachezaji pia huwa wanaangalia future. Aliangalia kipindi kile Shalulile alikuwa wa moto. Akasema hata kama ndaenda pale ina maana nitakuwa na bato. Akaichungulia nafasi Piramidi akaenda. Kwa hiyo kuna nafasi hiyo, ndio maana unaona yeye pia anamzungumza katika eneo hilo, ukizingatia ni free agent. Lakini pia anaweza kaangalia Piramidi, je, mimi naingia moja kwa moja pale au ndalazimika kufanya kitu cha ziada? Lakini kama Shalulile anaingia Yanga, namuona moja kwa moja anaingia kwenye timu.
Sasa kwa aina ya safu ya ushambuliaji ya Young Africans ilivyo, na ukiangalia the way ambavyo Simba yenu ilivyo, unaona ngao ya jamii itakuwa kwenye hali gani?
Hizi mechi zetu acha kabisa. Yaani kwa sasa hivi kwanza ukiangalia, yani morali ipo Simba kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mechi ya ngao ya jamii bila kujua nani atafungwa, Lakini haiwezi ikapelekea tukasema momentum ya timu yetu itakuwa katika muundo upi, no matter matokeo gani yatakayopatikana. Japo mimi kama Simba mimi nasema waje. Yani waje kwa sababu jamaa si wametunyanyasa misimu kadhaa hapa. Mimi natamani tucheze nao mara nyingi zaidi, ndio namna pekee ya kufuta yale. Kwa hiyo yani waje, walitukwepa kule, sasa waje. Hii haina kipengele.
Haina noma mwanangu, nakushukuru.
Poa poa.